Hii ni continuing education, yani elimu endelevu. Sababu unajua kila kuchapo mambo mapya yanatokea, teknolojia mpya inakuja, namna mpya ya kufanya kazi inakuja. Kwa hiyo lazima iwe continuous, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho. It's a continuous, and learning is a continuous process. Alafu pia hii inatusaidia sana wale wakongwe katika industry, katika taaluma kushare ujuzi wetu. Kwa hiyo basically hii ni kwa ajili ya kutisha kizazi kipya, kwa mentor, ili kesho kesho kutwa inshallah tukistaafu au tukitoka kwenye industry basi tuwe tumeshare hii knowledge na vijana wetu, kwa sababu wanasema knowledge haina maana kama huta share na wengine. Alafu pia na kuwafunda vijana na kuwapa na sisi pia kujifunza kutoka kwa incidentally, sababu learning is a two way process, na vijana nao wana ambacho wamejifunza. Kizazi kipya hiki .com, sisi wa born before computer. Kwa hiyo na sisi pia tunajifunza kutoka kwa vijana na wanajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo it's a knowledge exchange basically. Yeah.
Una wito gani sasa ama ni neno gani unalitoa kwa vijana ambao wanatakiwa kupata mafunzo kama haya, kwa sababu kuna vitu vingi, experience kubwa ambao mnashare nao?
Kwanza kabisa panapotokea fursa kama hizi lazima waje wajitokeze. Wasije wakasema hii ni mambo ya wazee tu. Hapana, vijana waje kwa sababu there's a lot to learn kwenye work seminar kama hizi. Pia wajue kwamba wao ndio tunawachia mikoba, ndio tunawachia hii profession. Kwa hiyo wasiache tu wazee wakongwe ndio wanakuja nao waje, kwa sababu they have more to learn kuliko actually labda sisi ambazo we can learn from them. Kwa hiyo hizi fursa ni muhimu sana. Tunichukue muda huu labda nafasi hii pia ku encourage board iendeleze hiki kitu, ni jambo jema sana hili. Basically nafikiri ndio hicho tu.
Majina yanaitwa Diana Itabi, ni FPRV, bado nafanya mafunzo ya body evaluation na leo nimepata fursa ya kuweza kuattend seminar ambazo zinaendelea, training zinazofanywa na VRB. Nadhani kwa kila mwaka ni mara mbili kwa mwaka, so tumepata opportunity ya kuwepo hapa na leo tuna continuous working training inayoendelea ambayo inazungumzia mambo ya measurement standard na vitu vingine vingi sana ambavyo vinatuhusu sisi wathamini katika industry yetu sasa hivi pamoja na global valuation standards. Kwa watu ambao valuers ambao hawajaweza kushiriki siku ya leo, natoa wito kwamba hii ni kitu muhimu. Tunavyohudhuria hizi semina zinatujenga, inatusaidia sisi kujua kitu gani ambacho kinaendelea kufanyika katika industry. Kwa hiyo unakuwa unauelewa kwamba kuna gap gani ambazo zipo na gap gani ziwe covered, na pia kujua kwamba globally vitu gani vinaendelea, kwa sababu kuna advancement ya teknolojia kila siku, kuna vitu vipya vinaingia. Kwa hiyo ni muhimu kujua kitu gani ambacho kinafanyika kwenye industry ili kutuongezea sisi ubobevu katika fani yetu na pia kwa client au jamii ambayo inategemea kazi yetu. Diana Itabi, PRV.
Jina naitwa Ramadhan Hussein Kagwandi, ni full registered valuer. Kwanza tunashukuru kwa kupata fursa ya kujifunza mafunzo kama haya, haswa haswa mafunzo yaliyokusudiwa siku ya leo ambayo ni mafunzo juu ya standard za upimaji majengo kwa wathamini. Mafunzo kama haya yanatusaidia wathamini kwa sababu pamoja na kwamba tumesoma chuo kimoja ama vyuo tofauti, lakini curriculum yaani mitaala imekuwa ni ya namna moja, ila bado sisi ni binadamu. Katika utendaji wetu tunaweza tukawa na tofauti za hapa na pale. Kwa hiyo kwa kujifunza standards ambazo zinakuwa zimekubalika kutumika na wote kwa pamoja, kwa hiyo inaleta usawa ama uniformity katika kuandaa kazi zetu na kuweza kuziwasilisha kwa mlaji wa mwisho ambaye ni mteja mtumiaji wa ile taarifa ya uthamini ambayo tunakuwa tumeandaa. Okay, pamoja na kwamba kuwa semina kama hizi ni sehemu ya kufikisha pointi ama alama zinazotakiwa kwa mthamini aliyesajiliwa na bodi ya usajili wa wathamini, lakini umuhimu mkubwa ni kuweza kupata maarifa ambayo yanaendana na wakati, ambayo yanakuwa yanapatikana kwa wakati huo.
Mthamini kukaa muda mrefu bila kujiendeleza ama bila kupata semina za namna hii kunaweza kukufanya ukawa nyuma kutokana na mabadiliko ambayo yanakuwa yanajitokeza kila siku katika sekta ya miliki na sekta ya uthamini kwa ujumla. Kwa hiyo ni vema tukawa tunapata semina hizi mara kwa mara, ukiondoa tu ule ulazima wake unaotokana na mahitaji ya wewe kuwa mthamini uliosajiliwa, lakini ni muhimu kukufanya wewe uweze kupata utaalamu ama maarifa ambayo ni ya kisasa na inakukutanisha na wathamini wenzako, mnaweza kujadili mambo mbalimbali yanayozunguka taaluma ya uthamini kwa wakati huu. Na